Unajua, kuanguka kwa mwenyekiti wa taifa wa chama na yeye alikuwa ndio mwenye kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, ni lazima ni pigo kwa Chadema kwanza, lakini zaidi kwa chama chake lakini kwake mwenyewe kama kiongozi ambaye alitarajia kuonyesha njia ya ushindi.
Na kambi rasmi ya upinzani bungeni.
Lakini lazima tukumbuke ukweli kama kumekuwa na mchuano mkali kati yake yeye na Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Hai.
Hai.
Hali ambayo pengine ilipelekea jambo hilo kutokea. Katika matangazo ya juzi ya majuzi kabla ya tarehe 26, siku mbili kabla ya siku moja kabla ya kufungwa kwa kampeni rasmi ambayo mgombea urais wa Chadema Tundu Lissu alikuwa alihutubia Kawe, tulikuwa tunaeleza kwamba Mbowe angekuwa miongoni mwa watu ambao wangehudhuria yale
Ule mkutano wa hadhara.
ule mkutano, lakini hakuwepo. Na baadhi ya watu walijiuliza nini kimetokea. Pengine ilijenga hali ya nini kilichokuwa kinatokea katika jimbo lake. Pengine aliona alipaswa kujipanga zaidi vyema zaidi katika jimbo lake, na pengine akashindwa kuja kumsindikiza mgombea wake wa urais.
Katika jimbo lake mwenyewe.
Na kwa hiyo matokeo yanapokuja ya namna hii, unaweza kujiuliza mambo hayo mengi, safari ya kisiasa ya Mbowe ya miaka 5 iliyopita, mitikisiko aliyopambana nayo ndani na nje ya bunge, lakini vile vile ni darasa kama nilivyosema awali, kama uchaguzi huu utakuwa ni darasa. Lakini pili nikasema uchaguzi huu utakuwa na mambo ya tulipojadili kuhusu majimbo yaliyokuwa yanaangaliwa kwa macho ya karibu, na tulitaja Hai kama miongoni mwa majimbo hayo, na tukasema wazi kabisa tunaweza tukategemea matokeo ambayo yatatushangaza. Ni kweli yumkini haya ni ya kushangaza. Lazima kuanguka kwa Mbowe ni jambo ambalo litavuta mjadala, pengine si sasa hivi tu, pengine kwa miaka yote 5 ya ubunge, ya bunge lijalo.
Na.